Anamwambia Sheikh Abdulqadir, mtu atoka katika haji dua yake inakubalika mpaka siku ngapi? Mwambie hakuna kitu kama katika dunia yetu mambo hii.
Eh?
Yuko wapi? Hakuna. Fima a'lam fi dini ilahi, hakuna kitu hivi.
Jambo likoje kidini katika hilo?
Haji ni ibada katika nguzo katika Islam, ni ibada katika ibada nyingine. Na mimi nakuuliza swali, mtu kama amesali sala ametoka msikitini karudi nyumbani, dua yake inakubalika mpaka lini? Tuomba atuambie dua. Sio ibada tu Sheikh. Mtu wakati yuko haji sehemu takatifu, anatakiwa kuombea wewe Mungu kwa sehemu takatifu, lakini sharudi, hakuna aya au hadithi anasema dua yake kwa makbuli siku fulani. Hakuna kitu kama hivyo. Sasa ni sababu ni kweli, lakini huyu mtu ameenda haji, ametekeleza yeye ibada yake ya haji, wajibu yake ya haji, nguzo katika Uislamu. Lakini mwambia nenda wakati kule usisahau kuniombea dua, haina shida. Lakini yeye baada ya kurudi unakuja kuombea, usema lazima kuombea dua yeye, dua yake makbul. Mimi sijaona. Sawa, alikuwa mgeni wa Allah, ameenda sehemu takatifu, mpongeze, mkarudi, mwambie mashallah, Mungu akubali haji yako, si maana vizuri, mwambie hivi. Lakini una siku 40 watu wanakuja kumsalimia, mpaka yeye anapata sasa utukufu fulani, sasa ibada yake taharibika.
Kuvimba
Na hadithi Mtume sallam Abu Fatma, Mtume Muhammad sallam anasema kitu ambaye naogopa sana, napata hofu sana katika ummati wangu, shirki ndogo. Sasa anasema shirki ndogo nini? Sema ria, kuonyesha wewe nani. Sasa mtu mimi sisemi yani mtu kutoka haji karudi hana fadhila, yana jana sema ina fadhila, lakini husiana yeye. Wewe kule ambaye niombee Mungu kule sehemu takatifu, siku Arafa usinisahau, siku nenda umra kwa Kaaba usinio, sawa. Lakini baada ya kurudi, halafu watu wengine wana tabia ambayo ama sijui kuna hapa kwenu Tanzania mimi sijawahi kuona, lakini wana sisi watu wa Arabu na mtu shenda haji kurudi andika duka yake alhaj fulani, anaonyesha watu ameenda haji.
huku wanaitwa tu, lakini sio kujaandika.
Nika alhaj fulani, yeye mwambia yani jina lake hivi Abdulqadir, akasirika, mimi haji bana. Hii kitu bora yani watu waache tu. Sawa, mtu ameenda haji amerudi, mpokeeni, mkaribisheni, mfurahisheni. Kama ametekeleza haji ameenda sehemu takatifu, sikatai yote, lakini siku 40 lazima unaende kila watu waingie foleni kwake, awambie dua, dua yake makbul. Nenda chukua kwake maji Zamzam na ajwa ile ile baraka utapata.
Okay.
Naam.